Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa tena history. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijl. Tuliacha aya za nyuma zilizopita, Musa ameenda kuchukua kitabu cha nini? Wakati ameenda kuchukua kitabu cha Taurati, hawa aliowaacha huku wana wa Israeli wakaabudu nini? Ndama au ngamia au kijing'ombe cha dhahabu kile. Sasa Musa amerudi na Taurati, amekuta mazingira yako hivyo, akamlaumu Harun kiasi alichomlaumu. Lakini je, baada ya kuwa umekuta kumeharibika, unasemaje wewe? Mungu anatupa taarifa. Musa akawaambia Waisraeli, innakum dhalamtum anfusakum, nyinyi wana wa Israeli mmejinyang'anya haki yenu wenyewe. Sinaeleweka vizuri eh? Niliwahi kuifasiri neno dhalama huko nyuma huko, tukasema ni neno la Kiarabu. Wengi wanalifasiri dhalama amefanya nini? Amedhulumu. Tukasema ni Kiarabu kwa Kiarabu. Tuko pamoja eh? Fasiri ya dhalama, ukisema amedhulumu, bado umefasiri Kiarabu kwa Kiarabu. Lakini ukifasiri dhalama kwa maana ya kunyang'anya, itakuwa ni bora. Unaposema huyu amenidhulumu, maana yake ni kwamba amechukua haki yako bila ya nini? Ya ridhaa yako. Tuko pamoja? Innakum dhalamtum anfusakum, nyinyi mmejinyang'anya wenyewe haki zenu. Wana wa Israeli walipovuka kwenye wango wa Sinai kwa msaada wa Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam, walipata misaada mingi kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu aliwahurumia kwa nafasi zao zote walizokuwa nazo, lakini wakaabudu asiyekuwa Mungu badala ya Mungu. Kwa yule aliyokuwa akiwapa msaada wakawa wamemuasi, yule ambaye hajawapa msaada wala hana nafasi ya kuwapa msaada wakamtii, pamoja na kwamba hawakuamrishwa. Mungu anawaambia kwa kitendo chenu hicho mmejinyang'anya haki zenu wenyewe, haki za kuheshimiwa. Sinaeleweka vizuri eh? Mwanadamu ameumbwa katika mazingira ya kuheshimika, mazingira matukufu sana. Walakad karramna bani Adam. Mwanadamu tumemheshimu sana, tumempa utukufu sana, lakini utukufu huu mwanadamu huwa anauondoa yeye mwenyewe kwake. Nilishawahi kuwapa mfano nikasema, mwanadamu avae kanzu yake nzuri, kofia yake, msuli wake, kubadhi lake, apite barabarani hapo, watu wanampa thamani gani? Ya heshima au ya kumdhalilisha? Ya heshima, sababu ni binadamu. Na kadhalika, avae suruale yake, shati lake, kiatu chake, apite barabarani, mwanadamu atapata nafasi ile ile ya nini? Ya heshima, sababu mwanadamu ameumbwa katika mazingira hayo. Lakini huyu aliyovaa suti au aliyovaa suruale na shati au aliyovaa kanzu na kofia akaamua kubaka hadharani, heshima ile itaendelea? Kwa nini siendelee? Amejinyang'anya mwenyewe heshima yake. Kwa hiyo kila mmoja anaheshimika, lakini heshima itavunjika kwa kujinyang'anya wewe mwenyewe kufanya vitu ambavyo havistahiki kiubinadamu. Ukivifanya hivyo heshima itaondoka. Kwa hiyo wana wa Israeli, heshima yote mliokuwa nayo, dhalamtum anfusakum, mmejinyang'anya wenyewe heshima hiyo. Sasa haitokuwepo tena hiyo heshima. Sijui inaeleweka vizuri eh? Kwenye mazingira haya tunahitajika kila mtu ajali, athamini nafasi aliyonayo ya heshima, ailinde heshima yake. Usipoilinda heshima yako utanyang'anywa, na ukinyang'anywa heshima hiyo, basi sababu ya heshima hiyo kunyang'anywa itakuwa ni wewe mwenyewe. Wa idh qala Musa liqaumihi. Kumbuka Pale Musa aliposema kuwaambia jamaa zake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, innakum dhalamtum anfusakum, nyinyi mmejinyang'anya heshima yenu wenyewe, bitikhadhikumul ijla, kwa kule kuabudu ngamia, kuabudu kindama cha dhahabu, heshima yenu mmeiporomosha, mmeiondoa heshima, hamtoheshimiwa tena, hamtojaliwa tena, hamtothaminiwa tena, mpaka vigezo vitakapotimia vya kurudisha heshima yenu. Naeleweka vyema eh? Naam. Mungu akaendelea kusema kwa kupitia ulimi wa Musa anavyowaambia wana wa Israeli, fatubu ila bariikum, ombeni msamaha, tubuni kwa muumba wenu kwa kosa lenu hili mlilolifanya ambalo limewafanya heshima zenu zifanye nini? Ziondoke. Au kwa lugha nyingine, mmezidhulumu nafsi zenu. Tuko pamoja eh? Sasa ukisema umedhulumu nafsi yako, maana kuna kitu ambacho wewe ulitakiwa ukipate, lakini kwa kosa ulilolifanya hutokipata tena kitu hicho, unarudia pale pale kwenye kunyang'anya heshima, kunyang'anya ulichostahiki kupewa kwa tatizo ulilolifanya. Bitikhadhikumul ijla, kwa kuabudu kwenu kindama. Kwa hiyo kwa kulifanya kosa hilo, fatubu ila bariikum, hebu rudini kwa Mola wenu, tubieni kwa Mola wenu. Tuko pamoja eh? Ili heshima yenu irudi mliojinyang'anya, ili kile ambacho mlistahiki kupewa na mkawa hampewi tena kwa sababu ya kosa hilo kirudi tena kwenu. Tubuni. Sisi tunajua namna ya kutubu eh? Kutubu ni kufanyaje? Naam, ni kuomba msamaha kwa yule uliyefanya nini, uliyemkosea, kwamba sitofanya tena. Na wataalamu wanatuambia toba ina njia mbili kwa wale wanaotubia. Anayetubia kama hilo kosa alilolifanya linamstahiki Mwenyezi Mungu, kuna sharti tatu, si ndio? Na kama hilo kosa ulilofanya linamstahiki kiumbe mwingine, kuna masharti manne ili ufanye nini? Usamehewe. Tuko pamoja eh? Sasa tubuni, na masharti tushayawahi kuyaeleza katika vipindi vilivyotangulia, si ndio Bwana Sharje? Wewe unakumbuka mangapi?
Hata kwenye hotuba ya Ijumaa ilikuwepo.
Naam,
Kwenye hotuba ya Ijumaa leo ilikuwepo.
hata leo kwenye hotuba ya Ijumaa ilikuwepo eh? Basi kumbe sina haja ya kuyarudia. Naam.
Lakini hakuwepo.
Na
Kuna wengine hawakuwepo.
wengine hawakuwepo, ila wewe ulikuwepo. Bismillah. Toba inapomuhusu Mungu, umefanya kosa lakini lile kosa linamuhusu Mungu moja kwa moja, lina masharti mangapi ili utubie upokelewe toba yako?
Matatu.
Matatu. Sharti la kwanza,
Omba msamaha.
naam,
Tubu, yani hutalirudia lile kosa.
kwanza ujute hutolifanya tena lile kosa, hutolirudia. Bwana Shardi anakumbuka kwanza lilikuwa hilo. La pili, leo mimi siyasemi haya, tuone haya tunayoyasoma kweli yanakaa vichwani au tunapiga kelele tu. Alafu uzuri kumbe leo khatibu ametusaidia. Haya, ukimkosea Mungu, unapotaka kumwomba msamaha ili akusamehe hilo kosa, kwanza unatakiwa ujute kulifanya hilo nini, hilo kosa. La pili,
Kurudia kosa.
alafu uazimie kutokufanya nini, kutokulirudia hilo kosa, kwamba kwanza najuta kwa kulifanya, alafu sitolirudia tena. La tatu,
Akizungumza yeye kwamba binadamu huwa
Alafu ndio muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Bwana Sharji ametuambia hivyo kwamba kwanza ujute, pili uazimie kutokurudia, tatu uombe msamaha. Bwana Kesi, ni sahihi yaliyosemwa?
Sahihi.
Ni sahihi. Anataka kurekebisha nani? Pengine Bwana Sharji hajaelewa vizuri. Naam.
Kuchukia lile jambo.
Kuchukia lile jambo. Sheikh Shabani apasema kuchukia lile jambo, ulichukie lile jambo. Aha. Bwana Kesi, sahihi? Haya, hili liachie hapo kwanza. Nitoe homework Aha, linapomhusu mwanadamu ni kosa ambalo unataka kuliombea msamaha, umelikosea, lakini uliyemkosea ni mwanadamu, sio Mungu. Naam. Lina masharti mangapi?
Manne.
Manne. Ni yepi? Ni haya haya au kuna mengine?
Tofauti, yapo tofauti.
Naam. Yako tofauti. Ehe. Bismillah.
Mfano kama mtu umechukua kitu chake, cha kwanza lazima umrudishie.
Naam. Naam.
Cha
Kwamba kama umechukua kitu chake ukirudishe hicho kitu. Ehe, cha pili
pili ndo umuombe msamaha.
muombe msamaha. Cha tatu,
Nakumbuka
au unakumbuka hayo eh? Hii ndio dunia yetu tunakwenda nayo eh? Yale makosa ambayo kama umemkosea ni Mungu, sharti zile tatu. Unapomkosea binadamu unakuja unaongeza sharti moja. Zile za kwanza zinakuwa zile zile, alafu huko kwa mwanadamu tu inaongezeka moja. Tunaeleweka? Kwa mwanadamu inaongezeka kwamba ile haki yake uliyoichukua irudishe. Tuko pamoja eh? Kwamba mimi nimeiba, Mungu ndo alokataza kufanya nini? Kuiba. Nimemuibia Kesi. Sasa ninapotaka kutubu kwa kosa lile, pamoja na masharti haya, ujute kwa nini umeiba, sitoiba, omba msamaha, lakini kitu cha kwake kirudi. Kwa hiyo kwa binadamu inaongezeka. Sheikh, karibu huku Sheikh. Pita kaa huku Sheikh. Shukran, karibu kaa huku Sheikh, pita huku Sheikh. Usikae nyuma huko. Naam. Fatubu ila bariikum, tubieni kwa muumba wenu. Karibu Sheikh. Tubieni kwa muumba wenu, wana wa Israeli, kosa mlilolifanya ombeni msamaha kwa Mungu wenu, mmefanya kosa kubwa sana. Na katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi kama upendeleo kwetu ni swala la msamaha. Na kama huu msamaha usingelikuweko, ingelikuwa ni hatari kubwa sana. Hivi chukua tathmini ya leo tutoka umetoka kitandani mpaka utarudi kitandani, haujamkosea Mungu? Umemkosea. Na kama swala la msamaha halikuwepo ingekuwaje? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia yeye ilikuwa kwa siku akiomba msamaha mara 70 mpaka mara 100 kwa siku. Bwana Kesi, wewe unaomba mara ngapi? Na mara 5.
Mara tano.
Na hizo mara 5 kwa sababu unakuja kuswali. Siku utakaposahau kuswali hakuna msamaha. Sahihi eh? Mwenyezi Mungu atunusuru eh? Haya bwana. Fatubu ila bariikum, hebu ombeni msamaha kwa Mungu wenu wana wa Israeli. Katika kuomba msamaha kuna sharti hili jingine, faqtulu anfusakum. Faqtulu anfusakum. Hapa naomba niazimwe na masikio. Kuna amri nyingine ni ngumu, lakini ndio zilizo na maslahi. Si mmeabudu ngamia mkaacha kumwabudu Mungu, Mungu ambaye amewaokoa katika mateso ya wana ya Wakibti wale ya Farao, amewaleta katika wango wa Sinai akawapa huduma zote, mkaona hazifai, mkaona kijingamia sisi kitatufaa. Sasa kwa kitendo lenu hili muombeni msamaha Mungu. Lakini sasa kinachofuata, Faqtulu anfusakum, uwaneni wenyewe kwa wenyewe ili msamaha wenu ukubaliwe. Tuko pamoja eh? Uwaneni wenyewe kwa wenyewe, kwa maana wale wale ambao hawakuabudu kingamia, si wanamjua bwana Kesi aliabudu, bwana Sharji aliabudu. Kwa kila mmoja katika hawa watu ambao hawakuabudu wachague kwamba mimi bwana namuua bwana Kesi kwa sababu aliabudu nini, mwingine na mimi namuua bwana Sharji kwa sababu aliabudu nini. Kwa hiyo wale wema wawaue ambao ni wabaya. Pazuri hapo. Kisa hichi ndio niliwaambia nyuma, kina mazingatio makubwa. Kama utaenda hatua baada ya hatua, inawezekana ukakifasiri mwaka mzima alafu usikimalize, sababu kila sehemu kina mafundisho. Umeona fundisho lililoko hapa, umelipata vizuri eh? Hawa wamemwasi nani? Wamemwasi Mungu. Wanatakiwa muombe msamaha nani? Lakini wakapewa sharti jingine la kuuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini Mungu aliyekuwa na uwezo yeye tu asiwaue wale waliofanya ile kazi? Shajiuliza hapo eh? Kwa sababu Mungu ndio aliasiwa na Mungu ndio aliyechukia kwa kuasiwa. Mungu amewataka wamuombe msamaha, na wakimuomba msamaha Mungu atawasamehe, lakini anataka nyinyi wenyewe kwa wenyewe muuane ili msamaha upite. Tunajifunza nini katika hilo bwana Sharji?
Kwetu
Naam.
tuliobaki sisi zama zinabadilika.
Kuna vitu vingi tunajifunza katika hili. Mungu kama Mungu, hata angesema tu nimewasamehe, nani angemhoji? Nani angechukia? Ingekuwa limeisha. Lakini nadhani kuna vitu hapa Mungu anataka sisi tujifunze. Tunaeleweka vizuri eh? Moja, ni lazima tuwajibike sote kwa pamoja. Idha jaa albala'u ya ummu saliha wa taliha, ndio kawaida na kanuni eh? Kosa linapofanyika, adhabu inapokuja, balaa linapokuja, huwa linawaenea watu wote waliopo. Niwape mfano hapa eh? Simuona tumekaa tunasoma darasa hapa, kila mmoja katulia. Lakini hapa tukianza au wakianza watu watatu wanne wanapigana, bwana Kesi pale anapigana na bwana Sharji pale, Sheikh Hamza pale anapigana na mwingine pale, fujo zikaanza kutanda msikitini kwa mapigano yale. Likija karandinga la FFU hapo litachukua wale wanaopigana tu,
Wote
wote mtachukuliwa eh? Alafu kule mkifika ndo watakwenda kupambanuliwa. Sasa huyu alikuwa amekaa anasikiza darasa, huyu alikuwa tu anaswali, mpaka watakopatikana wale waliofanya nini, waliohusika, lakini wote wamechukuliwa. Na ndio mfumo wa kawaida na kanuni ilivyo. Kukiingia vurugu sehemu, likija tatizo litawasomba watu wote, alafu huko ndo watakwenda wakapambanuliwe. Kwa hiyo katika kitendo cha kuabudiwa ngamia akaachwa kuabudiwa Mungu. Mungu kama angeleta gharika ingechagua? Isingelichagua, ingelichukua wote, lakini watajulikana huko kwamba huyu amehusika na huyu hakuhusika. Soma kisa cha wana wa Israeli walipokatazwa kuvua siku ya Jumaa ngapi ile? Siku ya Jumamosi. Umekisoma vizuri kile kisa? Baada ya kukatazwa kuvua wana wa Israeli, hawa wana visa hawa ambavyo tunatakiwa tujifunze sisi, tuchukue ni mafundisho kwetu. Walikatazwa kuvua siku ya Jumamosi, lakini Mungu akawapa mtihani. Siku ya Jumamosi samaki wanakuja mpaka wanasema chambwi chambwi za maji za ufukwe, maji yanaishia hapa, samaki wanakuja huku, hakuendeki, wanarudi nyuma, na ukiwaangalia makundi kwa makundi, lakini marufuku kufanya nini?
Kukatoka wajanja wakamzidi Mungu ujanja, eh? Hivi unaweza ukamzidi Mungu ujanja? Wakafanyaje? Wakaamua kutega samaki, wanachimba mashimo siku ya Ijumaa. Si maji yametoka, maji yanakujaa na kupwa. Maji yakitoka wanachimba mashimo. Sasa maji yakijaa, si yanakuja na samaki? Huwa samaki wanaingia ndani ya mashimo. Kawaida na kanuni, samaki huwa mara nyingi wana mkia, si unaona ule mkia wa samaki eh? Alafu humu pembeni humu mnakuwa mna kama mabawa fulani, ndio yanayowapadira kwamba haya maji yanaenda huku au maji yanarudi huku. Sinaeleweka vizuri eh? Sasa unapochimba shimo, akiingia pale kwenye shimo, yale maji yanampoteza dira kwamba yanaenda au yanafanya nini, yanarudi, bado anajiona yuko kwenye maji mengi. Kwa hiyo maji yakija, samaki wanajaa kwenye mashimo. Maji yanapotoka wanakosa taarifa kwamba maji yanafanya nini, yanatoka. Kwa mpaka maji yanatoka bado wanajiona kwenye maji mengi, wamebaki. Kazi hiyo imefanyika siku gani? Ya Ijumaa, ya kuchimba mashimo. Jumamosi maji yakija yanakusanya samaki. Wana wa Israeli wanakuja kuwatoa siku ya Juma ngapi? Kwamba wao hawakuvua siku ya Jumamosi, si ndio eh? Lakini samaki walikamatwa siku ya, wakagawanyika makundi matatu wana wa Israeli. Kundi la kwanza likawakemea kwamba jamani, mnachokitenda sio sahihi. Kundi la pili lilinyamaza, wakaona si wanaofanya ni wao wao wenyewe. Kundi la tatu ni hili lililofanya. Naeleweka vizuri eh? Sasa kundi moja hili ambalo lilikemea, lilipoona hawasikilizwi, Wanaisraeli wamekomaa na wanaona ni ujanja ule wamemzidi Mungu, wakaondoka wakakimbia, wakasema hapa kitakachoendelea tutakijua sisi wenyewe. Wakaondoka katika mji ule. Kwa hiyo likabaki kundi moja kwamba si wanaofanya ni wao, sisi hatufanyi. Naeleweka vizuri eh? Na wale wanaofanya, Mungu alipoleta amri ya kosa lile lililofanyika ilikuwa ni kunu qiradatan khasiin, kuweni manyani madhalili kabisa. Kwa hiyo waligeuka wale waliokuwa walichimba mashimo tu peke yao, si ndio? Bwana kesi ilikuwaje? Wote waliokuwepo kijijini pale, waliochimba mashimo na wasiochimba, waliochukia na wasiochukia, madamu ni mateso yaliyokuja katika mazingira hayo yaliwakumba wote. Kila anajiangalia, anamkia, anarukia juu ya mti. Tuko pamoja eh? Lakini ni manyani yaliyoishi kwa muda wa siku tatu yakateketea yote, hakuna kilichobaki katika wale. Sisi tukasema ndio hawa manyani waliopo saa hizi eh? Si ndio bwana kesi eh? Mwenyezi Mungu atunusuru. Kwa hiyo balaa ikija, adhabu ikija, huwa inakuja kwa watu wote waliopo eneo lile. Sawa wewe umekataza, sawa hukukataza, madamu hukuondoka, hukuchukua hatua, basi jua uko kwenye shida ya ajabu hiyo eh? Mwenyezi Mungu atunusuru. Faqtulu anfusakum. Kwa hiyo tunajifunza katika tukio hili, uwaneni wenyewe kwa wenyewe, maana tunatakiwa kuwajibika na makosa wanaoyafanya watu wengine. Usipochukua hatua ya kuyashughulikia yatakuja kuwagharimu nyote. Umeona ilivyowagharimu hawa ambao hawakuabudu ngamia. Kama walichukua hatua ya kuwakataza, wangekatazika, wasingekuja kuchukua hatua za kuwaua. Kwa hiyo ulishindwa kuchukua hatua ndogo, sasa unatakiwa uchukue hatua kubwa zaidi. Ulimhurumia kwamba basi si yeye mwenyewe tu, au bana sijui itakuwaje huko mbele. Sasa ambia wewe ulikuwa na huruma za sijui nikimkataza atakasirika, nikimkataza ataniona hivi. Sasa unatakiwa umuue, atakuonaje? Bwana kesi, Atakuona mbaya zaidi eh? Faktulu anfusakum, uwaneni wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mlitakiwa mkifanye kitu cha kukatazana hamkukatazana. Sasa hebu uwaneni muone baya kubwa ni lipi, la kumkataza au la kumuua? Tunaeleweka vizuri eh? Tena unamuua mtu alafu unaandikiwa thawabu kwa kutekeleza amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi yako inakubali? Nilikuwa nasoma baadhi ya vitabu, wanasema walipata uzito sana wana wa Israeli wale ambao hawakuabudu kingamia au kindama kile, kuwaua walioabudu kindama, kwa sababu walikuwa wanawaona aibu. Kesi ilikuwa unakula naye, unacheka naye, tuko pamoja eh? Alafu natakiwa uchukue panga umpige, alafu kwa sharti kwamba huyo kesi anayepigwa panga asiinue hata mkono ili toba ikubalike. Umeona hiyo? Maana asijitetee. Hiyo hali mnaiona, lakini mimi Mwenyezi Mungu atunusuru eh? Niliabudu kindama, kwa hiyo toba yangu mimi ni kuuawa. Sasa yule anayekuja kuniua, yani anapoinua panga analileta kichwani, hata mkono pia nisiinue, nikaa hivi hivi tu kama roboti, shekhe wangu, ili toba ikubaliwe. Panakaaje hapo? Walipokuwa wameshindwa, kwa mujibu wa baadhi ya vitabu, sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta kivuli, kivuli kile ambacho kilikuwa kinazuia mazingira ya kuonana haya. Watu waliuawa kweli kweli. Faktulu anfusakum, uwaneni wenyewe kwa wenyewe kwa kosa mlilolifanya hili, basi adhabu yenu ni kuuana wenyewe kwa wenyewe ili toba ikubalike. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Tuko pamoja eh? Kama tutashindwa kuyachukulia hatua masuala yakiwa madogo, inna mu'dhama nari min mustasghari sharari, moto mkubwa unaoteketeza majumba chanzo ni cheche. Kama hatutochukua hatua kwenye masuala ya Mungu, basi tuelewe tutakuja kuwajibika sote huko tunapokwenda. Tuchukue hatua alafu tushindwe tu kwamba tulichukua hatua tukashindwa. Faktulu anfusakum. Hili swala aliliingilia Mtume Musa alayhi salatu wasalam kustopisha mauaji baada ya kulalamika kwa Mungu jinsi mazingira yanavyokwenda, hali ilikuwa ni mbaya sana. Ndio Mungu akasema faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bariikum fataba alaikum. Hili la kuuana, hili la kuuana lina maslahi kwenu kwa Mungu wenu. Tuko pamoja eh? Kumuua mtu kuna maslahi, lakini kwa sababu aliamrisha ni nani? Lina maslahi na wewe, kwa sababu ukiitekeleza amri hii basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa pepo, na wewe uliouliwa Mwenyezi Mungu anakulipa nini? Msamaha, utakwenda kuingia peponi na wewe. Kwa ni maslahi au sio maslahi? Ukikataa lina madhara kwako, utabaki na hasira za Mungu na pepo hutoiona. Dhalikum khairul lakum, hilo la kuuana lina maslahi kwenu. Inda bariikum, kwa muumba wenu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fataba alaikum, baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakubali msamaha, wakasamehewa. Lakini watu wengine washafanya nini? Tusipochukua hatua mwanzo zitakuja kutugharimu mwisho. Hata mtoto wako tunayemlea nyumbani, kama hutuweza kumkanya kwanza kabisa na mambo mabaya anayoyafanya, jua yakija yakipevuka huko itakuwa ni shughuli. Kama tuko pamoja eh? Si ndio Bwana Sanambuya? Wanasema kambare mkunje akiwa bado mbichi, akikauka sio kimkunja atakatika. Kwa hiyo tuchukue hatua mwanzo.
ili tuweze kupata mafanikio mazuri huko tunakokwenda. Tusipochukua hatua mwanzo, madhara yatatukumba sote huko. Innahu huwa tawwabu rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali msamaha. Tawwabu, Mungu ukimuomba msamaha na kosa lolote ambalo umelifanya, Mungu atakusamehe tu. Huyu ndio Mungu tulionaye sisi. Sijui naeleweka vizuri eh? Muelekee yeye kwa kumuomba msamaha kwa kosa ulilolifanya, atakusamehe. Wala huna sababu ya kwenda kupiga magoti kwa mtu mwingine, bwana kesi niombe msamaha kwa Mungu. Au unakwenda kwa bwana kesi unaungama kwake, alafu bwana kesi anasema nimekusamehe. Ya bwana kesi anasamehewa na nani? Yeye anakusamehe wewe eh? Yeye anasamehewa na nani? Huu mpango wa wazungu huu katika upelelezi ulituathiri sana. Sijui naeleweka vizuri eh? Yale masuala kwenda kuungama kwa mtu makosa alafu yeye ndo akwambia umesamehewa, ni mpango wa wazungu kwenye upelelezi wa mambo yao. Kumefanyika jambo, hawajui alifanya ni nani, ukawekwa mfumo wa namna ile. Unakwenda unajieleza pale, mimi ndio niloua sijui na nini na nini, hayo umesamehewa. Baada ya mwezi mmoja unakuja kuchukuliwa nyumbani, si ndio eh? Si umeenda kujisema mwenyewe. Sasa unaanza kujiuliza, alijua nani? Alikuwa hakuna anayejua, si ulikwenda kusema mwenyewe? Sasa Mungu wetu sisi hana mpangilio huo kwamba wewe ukajisemee kwa mtu alafu akusamehe basi iwe kweli umesamehewa. Hapana. Sisi tunamwelekea Mungu moja kwa moja, Mungu nisamehe. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaratibu wake aliojiwekea, ukimwomba msamaha hata kama dhambi zilifikia kilele cha mbingu kwa wingi, ukimwambia Mungu nisamehe kwa dhati, masharti yakikamilika, Mungu anafuta. Alafu yeye hajali katika kukusamehe kwamba jana nilikusamehe, leo nikusamehe, kesho kutwa nikusamehe. Yeye haangalii umeomba msamaha, lakini la msingi isiwe lile lile unaloliomba msamaha ndio unaloliombea tena msamaha. Innahu huwa tawwabu rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali msamaha, hachoki kuomba msamaha. Muombeni atawasamehe. Ndio nafasi aliyotupa sisi, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sote sisi ni wakosaji, lakini mkosaji bora ni yule aliyojua kosa lake alafu akafanya nini? Akaomba msamaha. Ndio mkosaji bora. Hakuna asiyekosea, Sheikh. Kila mmoja ni mkosaji, awe shekhe, awe kadhi, awe mwalimu, awe mtu wa kawaida, awe anajua, awe hajui, swala la ukosaji liko pale pale. Lakini mkosaji bora na anayejua kosa lake akaliombea msamaha. Tuombe msamaha kwa makosa tuliyoyafanya, na tukumbushane kuomba msamaha pale tunapoona wenzetu wanafanya makosa, na tukubali kukumbushwa pale tunapofanya makosa kwamba hapa tunatakiwa tuombe nini? Tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatubu ila bariikum waqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum, tubieni kwa Mola wenu, uwaneni wenyewe kwa wenyewe, hilo litakuwa lina maslahi kwenu kwa Mungu wenu. Fataba alaikum, Mungu akakubali msamaha wao. Kwa sababu gani? Innahu huwa tawwabu rahim, Mungu ni mwingi wa kukubali msamaha na anawahurumia waja wake. Hawa ndio Waisraeli. Baada ya tukio hili, sikiliza kilichoendelea, tumalize aya ya mwisho.